Mathalan ustadi umekosekana, lakini elimu anayo na ana mbinu za kuwavuta watu, lakini ustadi na uzoefu katika kazi ile hana, anatakiwa naye awe dai au?
Kama ana mbinu za kuwavuta watu ndio ustadi, kwa sababu ustadi ndio mbinu, si ndio? Yaani anajua jinsi gani ya kuingia. Kama anayo mbinu ya kumvuta mtu tayari ustadi anao. Umeelewana? Lakini kama hana mbinu, ana elimu lakini hana mbinu kabisa wala hana ustadi, bora tumbakishe kwanza asome, asiingie kwenye masuala ya dawa. Anaweza akavuruga vibaya sana. Umeelewa eh? Kwa sababu gani? Hana ustadi ule. Anaweza kusimama mbele za watu akazungumza vitu vya ajabu kabisa. Kuna ndugu zetu maduati wana wivu wa dini. Wakati Uislamu unaingia katika nchi za Ulaya, afadhali sasa hivi umeshamiri. Wakati sisi tunasoma, wa Algeria, watu wa Morocco, watu wa Sunna wazuri sana. Wameingia Ufaransa, wameingia Belgium, Ubelgiji na nchi zile. Wakawa wanawasilimisha wazungu. Lakini baada ya jambo zuri, baada ya kuwasilimisha wazungu, kitu cha kwanza wanachoeleza kwamba wanatakiwa sasa wasinyoe ndevu waze. Sawa. Sasa sheria za kule, mtu anafanya kazi benki, mtu mwingine polisi, sijui mtu mwingine nani, haziruhusu. Matokeo yake kila aloachia kufuga ndevu anafukuzwa kazi. Sisi tumeelewana? Kuna maduati wengine anakwambia, akimsilimisha mtu anaambia bwana, kitu cha kwanza lazima alkhitan utairiwe. Mtu mzima. Unaelewa eh? Mtu mzima. Kama mtafuatilia story ya mfalme Kabaka wa Uganda, alikuwa Muislamu. Na ndio maana wani wote Waislamu wengi katika kabila lake. Lakini aliacha kuwa Muislamu kwa nini? Dai alomfikishia ujumbe wakati ule hakuwa na stadi za dawa. Kaambia mzee, wewe ni mfalme lakini lazima utairiwe. Sasa sisi kwetu bwana, mtu mzima kumwaga damu sio na nini na vitu kama hivyo, mwiko na nini, alafu mimi mtu mzima nitatairiwa hivi mfalme mzima? Aambia sasa hiyo haiwezekani she. Jamaa sasa basi kama ndo dini iko hivyo basi mimi nitakuwa tu misheni. Kwa sababu mfalme. Kwa hiyo tumekosa kuwa na mfalme Muislamu ambaye angesababisha labda Uganda nzima hiyo Waislamu kwa sababu ya dai ya mmoja jahil murakkab. Haelewi dawa. Amekazania kitu ambacho hakina misingi yote. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo utakuta mwingine anamlazimisha mtu kutairiwa. Ndio bwana mmoja anasema ameingia katika Uislamu, baada ya kuingia katika Uislamu akaambiwa sasa lazima yake utairiwe. Ah, utairiwa siwezi bwana. Unaona? Hapa lazima utairiwe na hivi na hivi. Sasa bwana siwezi bwana. Ah bwana, bora nirudi kwenye ukafiri wangu. Sasa bwana mimi kama nilivyo hata Uislamu siutaki. Na kama sasa kama umeshartadi hukumu yake ni kukata kichwa. Sasa hii dini gani jamani? Ukiingia kwenye dini unakatwa chini. Ukitaka kutoka kwenye dini unakatwa juu. Sasa niende wapi mimi? Sasa dai wa aina hii sawa, anadhuru zaidi ya kunufaisha. Badala angemwachia kwa muda. Kuna mafundisho mengi yani maulama wamezungumzia sana masuala ya khitani waliosilimu wakati watu wazima, je walitairiwa, je hawakutairiwa, mtume aliwaambiaje? Kuna kalamu nyingi za wanachuoni wamezungumzia masuala kama hayo. Kwa hiyo kama wewe ni dai unakuwa unaelewa kauli za maulama wanasemaje kuhusiana na jambo kama huwezi kuliweka mbele. Kwa hiyo saa nyingine unapokuwa wewe huna elimu wala ustadi, yani bora uendelee kusoma kuliko kufanya dawa kwa sababu unadhuru zaidi. Na ndio maana sisi tunawapa mafunzo ya aina hii.